Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tumefika hapa kijiji cha Kandawale, kijiji cha Kandawale, mkoa wa Lindi. Mashaallah, tumefika kwa ndugu zetu. Ndugu zangu, tunashuhudia na ni mashahidi, tulichukua klipu kipindi cha nyuma, katika miezi kadhaa nyuma, ndugu zetu walikuwa wanaswali alhamdulillah katika msikiti huu na wanafanya ibada, lakini biiznillah karimu tumefikra hapa ya kupata tofali 2000 kwa ajili ya kuanza kujenga msikiti, kwa sababu Waislamu wapo wengi na hawana msikiti, na alhamdulillah msikiti wanaotumia katika mazingira sio rafiki, nadhani mnaona nyi wenyewe. Kwa hiyo insha Allah kuna ndugu yetu hapa, kaka yangu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shekhe, jina lako nani?
Kwa jina naitwa Isa Ali Mbonde.
Isa Ali Mbonde.
Naam.
Shekhe Isa Ali Mbonde, tofali nadhani ziko hapa eh?
Naam.
Tofali 2000.
Naam.
Haya, mashallah, tunahitaji nini sasa hivi? Tubomoe msikiti wa zamani, tujenge msikiti mpya wa kisasa. Waislamu wenzetu, mama zetu, dada zetu, vijana wetu, biiznillah karimu, wawe miongoni ya kumwabudu Allah tabaraka rahmani. Nini na nini unahitaji Shekhe?
Tunahitaji mifuko ya simenti pamoja na nondo inshallah.
Ehe, Kwa ajili ya kuanza msingi eh?
Naam.
Kwa ajili ya kusimamisha nyumba ya Allah.
Naam.
Mashallah, jazakallahu khairi. Ndugu zangu wapenda kheri, hapa sisi tumefika, hakini kuna majuzuu mliotoa na vijana wetu wasome. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tabaraka rahmani, tumeyafikisha alhamdulillah. Ni haya hapa, tunamshukuru Allah tumeyaleta hapa, na leo ni siku ya shule, kwa maana vijana wengi hawapo alhamdulillah, lakini biiznillah karimu, kwa uwezo wake Allah tabaraka rahmani tumeyafikisha, na tofali zile ziko hapa mashallah, tunaweza tuende tukazione. Ndugu zetu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awalipe. Tofali nzuri kabisa, nadhani mnaziona tofali hizi hapa, tofali hizi hapa, tofali 2000 kwa ajili ya kusimamisha nyumba ya Allah tabaraka rahmani. Hizi hapa tofali zingine, tofali ni hizi hapa alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani, na zingine tofali hizi hapa tumezileta hapa, lakini hizi tofali ndugu zangu hatuwezi tukaanza ujenzi, mifuko ya simenti hatuna, hatuna nondo na Waislamu wapo wengi, na huu alhamdulillah ndiyo msikiti wao wanaoswali na kufanya ibada zao. Kwa hiyo inshallah tunaomba ndugu zangu Waislamu popote mlipo, tuvunje msikiti huu wa zamani, tujenge msikiti mpya wa kisasa. Mwenyezi Mungu tabaraka rahman. Ndugu zangu wapenda kheri, alhamdulillah mimi nimefika hapa Kandawale. Alhamdulillah nimetia timu kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kuwaletea mrejesho wa hali ya hapa na kuleta yale majuzuu kwa uwezo wake Allah. Sasa ndugu zangu, hili jambo ni letu sote. Mnaona wakina mama hawa, wakina baba na wengine hawapo, wote hawa wamekusanyika hapa, kilio chao ni kitu kimoja tu, wanaomba msikiti. Hawa hawana shida na pesa, shida yao ni jengo la kumwabudu Allah. Sasa hivi kuna mvua inaitwa vuli, muda sio mrefu inakaribia, si ndio wazee? Wazee ndio wanajua. Sasa ikifika hiyo mvuli, mandhari haya msikiti haufanyi kazi kwa sababu mazingira sio rafiki. Kwa hiyo tunachoomba tupate nondo alhamdulillah kwa ajili ya mkanda na rinta, na tupate na mifuko ya simenti biiznillah karimu, sisi tuanze kusimamisha nyumba ya Allah, na sisi tutasimamia, mimi na Waislamu wenzangu, mama zangu, wazee wetu, kwa kuhakikisha tupate msikiti na watu wafanye ibada. Ndugu zangu wapenda kheri, hatuna mengi zaidi ya kusema Allah walipe mlichokitoa katika tofari, lakini tuendelee kushikamana pamoja, tumalize kadhia hii ya kusimamisha nyumba ya Allah tabaraka rahman. Shukrani mpenda kheri, asante. Afwan.